Good morning my people. Mpo poa, mambo vipi? Unataka kujua nakula nini? Nakula bite with ngano za kukaanga. Nimeambiwa Dar es Salaam bei ya broiler shilingi 7,000. Bei ya broiler shilingi 7,000. Kama bei ya broiler shilingi 7,000 Dar es Salaam, what I know, Dar es Salaam wengi wanauza njiwa. Lakini wewe ukifuga wiki 4 na ukalisha vizuri bila kubana chakula, yaani usiwabanie kabisa huku kwako. Ukifuga wiki zako 4 full, utauza bei unayoitaka. Trust me, wateja watakutafuta. Hakuna mteja anayetaka bidhaa mbovu mbovu. Hata we pia unapenda bidhaa bora. Kwa hiyo wewe usiangalie bei, angalia bidhaa yako. Bidhaa itakuongoza kuchagua bei. Watakutafuta. Trust me. Nakula bite. Yaani inaniuma. Nilikuwa kwenye heka heka hata sijapika bado. Na kazi nyingi. Sio lazima uuze 7,000. Mimi hamna kitu sipendi kwenye maisha ku uniform. Hakuna kitu sipendi kwenye maisha kama ku uniform. Yaani fulani kafanya hivi na wewe unataka ufanye hivyo hivyo. Why? Why? Fuga vizuri. Fuga vizuri, lisha vizuri. Wewe mwenyewe ukimshika hivi kuku wako mwenyewe unaona that is. Lakini kama wewe mwenyewe unamtilia mashaka, wateja watatia mashaka. Ukishalisha vizuri wiki 4 lazima zitimie wiki 4. Wengi wanauza hazifiki wiki 4. Na atakayejitahidi kufikisha wiki 4 anachanganya chakula cha dukani na pumba, cha kiwandani na pumba. Broiler hataki hivyo. So usichanganye chakula cha kiwandani na pumba kwa broiler, hawaendi. Do you understand? Hawaendi. So tengeneza bidhaa bora, chagua bei, utauza mpaka 10,000, mpaka 9,000, 10,000 utauza. Wewe si ujaribu? Mimi napenda kujaribu vitu. Fanya small research ya kwako binafsi. Funga mkanda kiunoni, fuga vizuri sana kuku wako, alafu tangaza bei, walete wateja hapo. Hawatakataa. Kwanza akienda kumchinja hivi kidali kile mwenyewe anakuja kuambia my God, my God. Eh? Mbona kuku wazito? Mbona kuku na nyama? Kuku na kidali? Wenyewe watakuja kukuambia. So take care. Mimi nakula bite. Karibu. I love you. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like.